Changamoto ya madaktari ambayo ni zahanati ya Kinkima. Daktari wa hapa, tuseme daktari, maana sasa hivi wameongeza wengine. Hili swala mimi niliongea sana hata siku ile nakumbuka, nilikumbusha changamoto imenipata mara nyingi sana. Hata kama sio kiburi, hata malaika wa motoni ana nafuu. Wallahi hivi mimi na hapa, kama watu wanajifungulia nje ya zahanati na daktari yupo, haki ipo hii. Daktari yupo, nasema mimi hata kama akija akinidunga sindano ya sumu poti ya kani, hakuna ambaye atakayeishi duniani hapa, sio wenye kuondoka. Mungu achukue kiumbe chake kwa muda wake, sio kukulazimisha wewe. Mateso ambayo tunayopata hapa mheshimiwa ni makubwa. Na kuombea Mwenyezi Mungu akuweke kwenye kiti rasmi ili uweze kulisimamia hili swala na zahanati ya Kinkima yani uangalie, yani upeleke jicho lako hapo. Nakuomba sana ndugu mheshimiwa, mimi nilikuwa na mengi ya kuongea, lakini kwa hasira ambazo nilizozipata, wallahi niliwaambia mimi siku moja pale nilikuwa wangekuja kunichukua pale chemba, nionekane sina adabu na nimempiga daktari. Mtoto wangu anaumwa uchungu, naongea naye, niko hapa, twende zahanati ukamwangalia mgonjwa. Anaenda nyumbani. Tunafika pale nikamwangalia mgonjwa, nije naye. Nafika naye hapa, nafika naye mwenyewe ashaondoka, kumfuata nyumbani kwake. Mtoto ana hali mbaya, ana hali mbaya, uchungu unavyouma sio kawaida. Wale ambao wenye kuumwa uchungu wanajua. Nimeenda mimi pale na mtoto wangu pale, anavyoteseka pale na anavyoweseka. Jamaa wangu hapa shahidi. Daktari, twende ukaangalia hali ya mtoto, akasema pelekeni Hamai. Tumejenga jengo la nini sisi? Tupeleke Hamai, umempima, umemwangalia? Akasema siji mpaka nile na nitakuja kwa muda wangu. Je, uchungu anasubiri hivyo? Wallahi samani.
Changamoto ya malalamiko ya watumishi wetu wa Wizara ya Afya. Na wakati ule alijitetea, alisema alikuwa yuko peke yake. Kwa wakati mwingine na mimi nikaona ana hoja. Lakini sasa hivi si wameongezeka mzee? Ana kama wiki tangu amekuja. Sasa ni maelekezo yetu, tuwaombe mwenyekiti wa kijiji kwa niaba ya hawa Watanzania waliokupa kura, wewe ndio uko kwa niaba yao. Likimtokea yoyote, wewe ndio wa kwanza unaotakiwa kujua nini shida, badala ya mwananchi kusubiri mpaka leo ndio aje aseme yote haya. Mlitakiwa mwe mmeshalitatua, limeisha. Lakini tuwaombe viongozi wetu hawa, watendaji wetu wanaokuja kufanya kazi huku, watambue kwamba wameajiriwa na wanalipwa kodi na kodi zetu sisi Watanzania wa Kinkima hapa. Kwa wamekuja kwa ajili yetu, wanatakiwa kutumiza wajibu na majukumu yetu. Huoni fahari, huoni adha kumtesa Mtanzania mwenzio mgonjwa, tena si kwamba hata anakusumbua labda ana ugonjwa, ndiyo matatizo, sababu hata yeye mama yake ndiko alikotokea. Haya mambo, haya maisha tuyaishi. Hebu vaa hivyo viatu kwamba wewe ni mwanao, ni mama yako, ni dada yako, ni ndugu yako, ndio anakuwa katika hali hiyo, alafu wewe uko pale una mtu wako anajibiwa, ama wewe ndio unajibiwa majibu ya namna hiyo, unajisikia kwa namna gani? Tuwaombe watendaji wetu, mwenyekiti, wasiendeleze misuguano na wananchi, haina sababu. Wamekuja kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, kwa sababu bila uwepo wa hiyo zahanati hapo hata yeye asingeajiriwa, kwa sababu angeajiriwa ili afanye nini? Sawa sawa. Serikali imejenga haya majengo, wananchi mmejitolea nguvu zenu kutaka hizi huduma, wamekuja wao, wanalipwa mishahara ili waweze kututumikia. Hii naomba mwenyekiti, lalamiko hili kwa daktari wako liwe mara ya mwisho. Naomba nikija nisipate lalamiko jingine la huyu daktari. Sawa sawa mwenyekiti, naomba sana, kwa sababu mimi hii ni mara, mwenyekiti wa wilaya ni mara ya tatu. Nilikuja mara ya kwanza nikakutana na malalamiko, nimekuja mwaka jana nimekutana na leo tena malalamiko hilo hilo. Sasa hata kama tulikuwa tunasema tunamuonea, siamini kama kila siku mtu atakuwa anaonelewa, lakini kwa kuonyesha kwamba hili tatizo lipo, hawa wananchi wote wameunga mkono changamoto hiyo kwamba ni kitu ambacho kipo. Kwa niwaombeni sana mwenyekiti, tusaidie kusimamia, na kama haiwezekani basi na yeye Anaweza hata akaomba uhamisho aende basi eneo jingine kama wanakinkima wanamtesa sana.